Kwa majina naitwa Mary Mukai kutokea hapa Nairobi.
Ndio.
Asa mimi mwenyewe nimekuwa nikikufuatilia kupitia YouTube.
Sawa.
Rafiki yangu anaitwa Eugenia ndio alionitambulisha kwako.
Aha.
Asa ikawa mara ya kwanza kukusikia ulikuwa unaongelea kuhusu funguo 7 za kufungua hatima yako.
Za hatima.
Asa mimi kusikiza nikajiuliza, jamani, mwenzio nimesoma lakini bado kazi sijapata. Asa mbona nifungue hatima tena? Si niendelee na kibarua chenye nafanya? Lakini nikajiambia, lakini kuna Mungu wa nafasi nyingine. Nikaanza kuyaombea. Ghafla kuna mahali nilikuwa nimetuma makaratasi yangu, nikapigiwa simu wakaniambia wataniita kazi hivi karibuni, wanashughulikia makaratasi yangu. Lakini baadaye kidogo hawakuniita. Baada ya kukosa kuniita mimi nikaboeka, nika give up. After ku give up sasa mpaka nikaanza kumuuliza huyo dada Eugenia, hivi sasa wewe mbona watu wenye wako duniani wanabarikiwa sana kutuliko wenye tunaojiita na Mungu?
Sawa.
Ama vipi? Nikamwambia roho saa hizo inaniambia niache uokovu, niachane na kanisa. Mpaka nikaanza kumuuliza, lakini sasa mtu akianza kulewa uwaje? Sinaweza anza kuonja kidogo kidogo nisikie venye watu husikia ama itakuwaje?
Sawa, unaanza kutesti.
Nikajiambia sawa nitajaribu. Aswa Eugenia nafanya kazi kwa saloni yake. Kuna mteja mmoja uje hapo na yeye ni mlevi.
Sawa.
Aswa akaja mimi nikamuuliza, we Madora, kuna kuaga aje mkilewa? Si ndo akaanza kuniambia venye inakuaga ni raha.
Kashachoka wokovu sasa, anasema si watu huko duniani wanafanikiwa na hawaombi, ngoja na mimi nipige vitu. Nirudi na mimi duniani kidogo nikatesti huko duniani na kwenye pakoje. Haya, twende kazi.
Akaanza kuniambia venye kuna kuaga raha, nikamwambia by the way, unaendanga kulewa lini na lini? Si akanambia.
Ana substitute ratiba za ibada sasa na ulevi. Twende pole pole. Mpe Yesu kwanza makofi maana yuko hapa. Amen. Aha.
Baada ya kunielezea Eugenia sasa akakuwa anakuja ananiambia, Mary, leo kuna kitu evangelist anajaribu kuongelelea, hebu tufuatilie.
Aha. Aha.
Lakini sasa yeye sababu ni mtumishi ameokoka, sitaki kumwaibisha, mimi namwacha anaeka, tufate.
Aha. Sawa, tusikilize.
Na kwani leo uandiki notebook niliacha kwa nyumba? Namjibu hivyo. Sasa tukaendelea.
Sasa ukasikia anasema sasa. Aha.
Kwani kuna kusikiza, si nikupotezea tu. Sasa mimi nakuja kumshangilia mahali unasema piga makofi kama radi. Sijui mshangilie Yesu. Mimi namuuliza wewe unapiga? Sema imani kama radi. Namwambia si useme imani bwana wewe vipi? Na mimi sisemi, sifuatilii chenye unachokihubiri. Sasa ndo siku moja Mama Dora akakuja hapo kwa saluni, akakuja na chupa kubwa ya wine. Akaniambia, ulikuwa unaniitisha, ndio hii nimekuja nayo. Mwenzio nikachukua kikombe vizuri sana.
Maagenti si wapo. Yaani mwambie jirani yako wahubiri wa shetani na wenyewe wapo. Shetani anangoja tu aanze substitution. Yaani utanunua. Unafikiri ununue ya nini? Inakuletea, inafika hapo ulipo. Mwambie jirani yako Zambia iko mbali. Iko hapo karibu na wewe tu. Ni utayari tu. Ni utayari tu. Usifikiri Zambia iko mbali. Aha.
Sasa mimi nikachukua kikombe kilikuwa hapo ndani, na tulikuwa na mama mwingine rafiki yangu.
Sawa.
Na yeye akaniuliza, kwani Mary mimi sipewi? Nikachukua kikombe kingine nikampa, tukaekewa. Lakini baada ya kuwekewa, kabla tukunywa kwanza nikampigia Eugenia, nikamuuliza vipi unakuja? Leo siji, niko kwa maombi.
Leo Eugenia yupo hapa au hayupo?
Yupo.
Yuko wapi Eugenia? Hebu punga mkono. Ubarikiwe Eugenia kwa imani yako na mafundisho unayofuatilia. Haya.
So venye aliniambia aje, mimi nikajua ni muda mzuri sasa wa kulewa. Nisikie venye watu wengine wanasikiaga. Madora akatuwekea kila mtu kikombe kimoja kimoja, na akabeba hiyo nyingine akaenda nayo. Asa dada mwenye tulikuwa na yeye akaniuliza, wewe uliwahi lewa? Nikamwambia bado, ndo nataka kujaribu saa hizi. Akaniambia, aya, hii kitu unapiganga flash unamaliza. Nikamuulizeje? Yeye akapiga mara moja akamaliza. Mimi nikachukua ya kwangu. Kwenda kunusa hivi nasikia harufu, nikamwambia, hii hapa si venye niliko nadhani. Akaniambia acha uoga, we kunywa. Lakini sasa ndani kuna kitu kinachoniambia, Mary, don't do this. Don't. Nikajiambia lakini haswa hata nisipokunywa na Mungu anisaidie, mbona basi nisijisaidie venye naona, at least stress niondokee. Sababu chenye nang'ang'ana nacho sioni. Nikang'ang'ana, nikaenda nikaifinikia kidogo kidogo, baadaye akakuja akachukua yeye akakunywa.
Malaki sura ya 4 anasema maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana. Nanyi mwasema tumesema maneno juu yenu, mmesema kumtumikia Bwana hakuna faida.
Na kuna faida gani kwa kuenda kwa unyenyekevu machoni pake na kuzishika amri zake? Mbona wenye kiburi ndio walio heri na wasiomjua Mungu ndio wajengwao. Ndipo wale waliomcha Bwana, nasema kama ilivyoandikwa, walivyosemezana wao kwa wao, kitabu cha ukumbusho kikaandikwa. Na katika mambo hayo yote Ayubu hakumtenda Mungu dhambi, wala kumwazia Mungu upumbavu. Twende.
Sasa baada ya hapo kuna mafundisho mengine ulikuwa umefundisha kuhusu kuna mafundisho ulikuwa umefundisha kuhusu mizimu. Nikaanza kujiuliza, mbona basi kama sifanikiwi kwa hii na hata pombe siwezi kunywa. Mpaka nikamuuliza Eugenia, waganga nao ufanya kazi aje?
Haya.
Akajaribu kunieleza, lakini sasa mimi nikajiuliza, sasa nikienda kwa mganga nitafanana na nani? Mamangu hajai kwenda kwa mganga, hajai tupeleka kwa mganga, sasa nitafanana na nani? Nikanyamaza. Nikamuuliza Mungu, lakini sasa Mungu, mbona unasema kila kitu tunachokihitaji kwako utatupa? Ama ni wapi nilipokosea? Mpaka nikaanza kuomba maombi ya toba. Wewe hata sijui kama nilikuwa naomba vizuri ama nilikuwa nakosea, lakini nilikuwa naomba nikimwambia Mungu nisaidie. Saa hizo ikawa hata venye nilikuwa nimejazwa na roho nikiomba na ndimi hata hazipo, hata kidogo hazipo.
Sasa zinakujaje wakati zinasema lewa kwa roho usilewe kwa mvinyo? Na wewe hajanywa kimwili lakini roho imefanyaje? Hivi unanielewa? Yaani kwenye Agano Jipya ni hatari kuliko Agano la Kale. Kwenye Agano la Kale ulikuwa ukilala na mtu ndio umezini naye. Kwenye Agano Jipya nikikuangalia tu nikavutiwa tayari. Oh, unasema Yesu. That's a law in the spirit. Kwenye Agano Jipya ukitamani tu pombe ushakunywa. Wanataka wanipige mawe, hawataki ukweli. So yeye anaona kimwili hajanywa, lakini roho yake imesha najisika. Nasema afadhali Agano la Kale. Angalia Yesu alichokuwa anasema, iliandikwa usizini, lakini mimi nawaambia. Kuna siku nitafundisha neno lakini mimi nawaambia. Hiyo ndio siku utaelewa ya kwamba hata hiyo neema unaofikiri ni ya kawaida, neema yatufundisha kuukataa uovu. Haitii moyo uovu, bali inatufundisha kuukataa uovu. Anasema lakini mimi nawaambia, amtazamaye mwanamke ama mwanaume kwa kumtamani ameshazini naye. Mungu anataka ushughulike na ile tamaa kabla haijawa dhambi. Maana Biblia inasema tamaa huchipua ndani ya mtu, ikikomaa inazaa nini? Dhambi nayo ikikomaa inazaa nini? Kwa hiyo ukishaona tamaa inaanza, anza kushughulika na tamaa kabla haijawa nini? Dhambi. Maana dhambi ikishakomaa kinachofuata ni kifo. Sawa?
Sasa ndo baada ya hapo sasa, baada ya kumuuliza Eugenia maswali hivyo, Eugenia akaniambia kwamba mpaka evangelist husema hao wana wakuu wa anga wako na nguvu zao na kuna mahali wanakokwenda kutafuta nguvu zao, lakini wewe uliokoka nguvu zako unazipata kwa Mungu. Nikawa namsikiza, lakini bado nina shaka kabisa kabisa.
Inakataa huko ndani.
Sasa ndo nikaja nikasikiza kuna maombi ulikuwa unafanya ya watu kujazwa na Roho. Ukasema hasa mahali popote pale ulipo na usimame na uamini, na ukiamini bora usiwe na shaka hata kidogo, uamini, ufunge macho na uinue mikono. Tulikuwa kwa duka na yeye. Sasa nikamwambia haya, si tusimame. Sasa mimi namwambia kiutani, lakini ndani yangu namaanisha. Nilikuwa nimekaa kwa kiti, nikasema tu kwa moyo, Mungu, japokuwa sitasimama lakini naamini unaweza nifanyia. Nikakaa tu pale kwa kiti nikainua mikono. Kukaa kwa kiti kuinua mikono, ukasema na muwe makini sana. Kuna watu mtahisi kana kwamba kuna mtu kando yako anayekuguza ama nguvu fulani kando yako inakuguza. Sasa mimi niliangalia nikaona hapana, siko sawa nikiwa nimekaa. Nikasimama na nikainua mikono, sababu nilisimama nyuma yake. Alikuwa amekalia kiti kikubwa, sasa mimi nikaja nyuma yake na nikainua mikono. Kusimama kuinua mikono hapo, nilihisi Kana kwamba kuna mtu ananishika hapa mabegani. Alafu sauti inaniambia, don't give up. I am ever there to strengthen you, for I am your God who gives you strength. So nilikuwa like, Mungu unanipa nguvu, yes. Na ninashukuru kwa kunipa nguvu, lakini hasa na ya manunguniko yangu nitapata jibu weje? Lakini haswa baada ya hapo ndo nikaanza kujiuliza hayo maswali. Mpaka nilijipata mpaka natoa machozi. Baada ya maombi nikamuuliza Eugenia, cause hata yeye mwenyewe alikuwa anatoa machozi. Tukazungumza hapo jioni ikafika tukafunga tukaenda. Hasa usiku mimi tukaomba tu kwa nyumba, alafu mimi nikamwambia Mungu, aki Mungu, najua unarejeshaga. You are God of another chance. You can restore me. That which the devil has stolen, you can restore it, Father. So now I'm ready to restart again with you. Father, can you restore me? Restore my strength, restore my courage, and restore your spirit in me. Baada ya hayo maombi mimi nikalala. Usiku nilijipata naomba. Naomba kwa ndimi kabisa. Kabisa kabisa. Ile yenye umeomba mpaka una sweat.
Shetani huwa ashambulii watu wasio na vitu. Ukiona shetani anakunong'oneza sana, amejua we ni nani. Ukiona anakutafuta sana, amejua nini ulichobeba.
Kesho yake asubuhi mimi nikaenda nikamuelezea Eugenia. Akaniambia hakuna neno la Mungu huja bure likakosa kufanya kazi. Si jana tulikuwa tunaombea ujazo wa Roho, ndio hiyo imedhihirika. Tukaendelea sasa, nikaja nikafika mahali kwenye tena nilikokuwa nimeitiwa kazi, nikaanza kuboeka. Because nilikuwa nimeagiziwa kazi hapa Jomo Kenyatta ikakosekana. Sababu hawakuniita, walikuwa wameniambia wataniita, hawakuniita. Sasa mimi nikajiuliza, Mungu, hivi sasa nitaendelea hivi mpaka lini? Lakini sasa baada ya maombi fulani ulikuwa unaombea watu. Hiyo siku nilikuwa peke yangu nikikufuatilia, ulikuwa unaomba tu.
Sasa umeshapona, au mtegemee tena Eugenia, ni wewe na Bwana. Hebu mpigie Yesu makofi. Mwambie jirani yako, ni kweli wamekuleta, je, umekuja? Wamekuonyesha YouTube, je, umeenda? Sawa,
Sasa baada ya hilo ombi la ujazo wa Roho ndio nilimwambia Eugenia. Na by the way, sio mwinjilisti hata mimi naweza kuwa namfuatilia. Si unisaidie hiyo connection ya YouTube. Akaniambia si unaingia YouTube na unaandika RGCM. Mimi nikaingia nikaanza kufuata polepole. Sasa nikakuja siku moja nilikuwa na mteja, so sikuweza kufuatilia, lakini baadaye nikifuatilia ulikuwa unafanya ukombozi. Mimi nikaambia Mungu, hata kama siko hapo, let me be a partake of it.
Leo.
Si leo, hiyo siku sasa.
Sasa si ndio si ilifanyika jana lakini leo ni ya kwangu.
Nikasema I be a partake of it.
Sawa.
Hasa baada ya
Na kazi ya Mungu haichuji. Wewe unayekuja kufuatilia huduma hii baada ya miaka 6 haimaanishi uwepo wa Mungu utakuwa umekatika. Neno la Mungu ni jipya kila siku. Amen.
so nikakuja kesho yake nikamueleza Eugenia. After kumuelezea akaniambia kama unataka kukua kiroho mfuatilie, na kila kitu bora tu uamini Mungu atakujalia, hakuna chenye Mungu hawezi kukufanyia. Lakini mimi nikamwambia Eugenia, by the way, acha nikwambie kitu kimoja, siku yenye nitapata pesa nitahakikisha nimefika Goba tu nimuone, angalau hata kama ni ombi moja aniombee. Nikamaliza. Sasa baada ya hapo tukakuwa tunaongea tu tunafuatilia hivyo. Nikakuja sasa baada ya muda kidogo nikaanza kuota na majoka. Ghafla nimelala naona chatu.
Mamba mchatu.
Chatu ananikujia mpaka hapo kazini. Na akifika anacheka kile kicheko cha kikejeli kabisa.
Roho za mizimu.
Anacheka kile kicheko cha kikejeli kabisa. Mimi nikaenda nikamuelezea, nikamwambia unajua sasa mimi kiroho sijakomaa kama wewe. Tafadhali nisaidie maombi.
Nachechemea tu ni neema.
Nikakuwa tunaendelea hivyo, Eugenia akinisaidianga maombi, nikiota naenda namuelezea. Aswa juzi nini wiki iliyopita Eugenia alikuwa ameniambia kama unakuja. Aswa wiki iliyopita akaniambia by the way unajua ni kama ni Jumamosi ndio ni Ijumaa ndio mwinjilisti anakuja. Nikamwambia ah, kumbe imefika. Sawa, mimi nitafurahi sana nikienda. Akaniambia usijali tutaenda. Asa Jumamosi, not Jumamosi, Jumaa tulipokuja hapa ulianza mahubiri vizuri niliko nimekalia pale. Lakini sasa unajaribu kuhubiri lakini mimi mwenyewe nasikia ndani naambiwa who are you? Wewe ni nani?
Mtumishi anajaribu kuuliza, lakini mimi naulizwa unafanya nini? Wewe ni nani? Unafanya nini hapa? Wewe ni nani? Mimi nikapotezea tu. Kufika nyumbani usiku nimemuona mamba.
Spirits.
Aso ikawa si nimekuwa nikiota na chatu. Kuota na chatu nilikoko naumwa hapa. Hapa kwa paji la uso hapa. Panauma kabisa. Aswa hiyo juzi naulizwa mimi ni nani na ninafanya nini hapa? Mbona nimekuja hapa? Nikapotezea usiku ndo namuona sasa mamba mkubwa. Mamba anatokea huku, chatu anatokea huku, na wote sasa wanataka kuniuma mimi. Nikashtuka nikaamka. Hata sikuomba. Nikajiambia na nimetoka kwa mwinjilisti mwenye nini, mwenye nguvu hivi, nini chanifuata sasa? Roho ya mizimu kwendeni huko. Mimi nikarudi kulala tena. Kurudi kulala tena, aso walikuja hadharani. Ino mamba ni kama iko hapa juu, yataka kunifinya kifuani sasa. Inaponisogelea, mimi nang'ang'ana kusonga, lakini hapa chini nikana kwamba nasukumwa nisisonge. Nikang'ang'ana kusonga, nikang'ang'ana kusonga, nikajiambia ai, mpaka yani natoa kijasho kabisa kabisa. Sasa ndo nikajiuliza, ai jamani, mbona niteseke? Nikamwita Yesu, ulisema tukikuita unatusikia. Nisikie Yesu, nisaidie Yesu. Kimamba kikapotea. Baada ya kupotea, kushtuka ni saa 1. Nikamka nikakimbia kazini. Sikuweza kumueleza. Asubuhi nilipokuwa naja, nilikokonaisi nimebeba mzigo mzito.
Leo sasa, leo Jumapili, unasikia mzigo.
Asubuhi leo. Mzito kabisa. Yaani nahisi mpaka mabegani nimechoka kabisa. Lakini mimi nikafika tu vizuri, nikakaa, tukaabudu vizuri, tukasifu.
Lakini mzigo upo.
Mzigo upo.
Sawa.
Ulipo sasa wewe uingia. Roho ilikuwa inaniambia nitoke.
Ondoka.
Nitoke nisikae. Sasa nikajaribu kujiuliza natoka naenda wapi na nimesema naja huku. Mpaka nageuka namwangalia Eugenia, naona ni kama ananiona. Nikitoka atashangaa naenda wapi na sijamwambia. Na yeye mwenyewe ndo alonileta. Sasa atanifikiria nini? Sasa roho inaniambia nitoke, lakini akili inaniuliza Eugenia atafikiria nini kukuhusu? Zinapigana. Lakini sasa kwa bahati mzuri ama bahati mbaya kwa hao wengine walikuwa wananiambia nitoke sasa. Wewe
Nilipofika hapa madhabahuni asubuhi.
asubuhi. Sasa kwa bahati mbaya kwao, wewe ukasema anayeota na mamba na aje hapa.
Can you clap your hands for Lord Jesus Christ? Hallelujah.
Nilitamani nitoke niende. Mpaka nikamgeukia Eugenia, niende. Nikamuuliza hivyo.
Yeye anashangaa sasa umeitwa.
Nilimwangalia Eugenia nikamuuliza niende. Eugenia akaniangalia, nikamwambia si amesema wanaoota na mamba niende. Eugenia sasa yeye anashindwa namuuliza nini?
Si ajui. Maana ajui.
Sababu sijamwambia. Yeye hakunijibu, alicheka akaangalia kando. Sasa kuangalia kando nikajiuliza mimi mwenyewe, lakini si mimi ndiye naumia. Nilitoka taratibu nikakuja. Kufika Asha mwenye alikuwa hapa, mimi nilikuwa nataka kusimama nyuma yake. Alinishika akaniweka mstari wa mbele hapa. Aswa nilipokuwa hapa mbele kabla uniekelee mkono, roho inaniuliza unafanya nini hapa? Ustahili kuwa hapa.
Maroho ambayo yanatembea na watu.
Toka.
Haya ndio yanafunga uchumi, yanafunga mahusiano, yanafunga kazi, kuonyesha kwamba hakuna Mungu. Ukate tamaa uache. Kumbe ni bibi zako amepanda kichwani. Babu zako, hakuna Mungu. Haya mengine huwa ni mabaya, maana kuna siku unaweza ukaamka utamchukia bure. Sijakukosea. Umewahi kujikuta unaamka unamchukia mtumishi wa Mungu bure. Una hasira naye. Mizimu ya kwenu imejaa kifua, una hasira. Mtu anakuuliza kwani evangelist kwa Ukiona mtu namna hiyo jua ana mapepo, mizimu. Wala usiongee naye mara mbili asije akakuambukiza. Wewe endelea na Mungu wako.
Ndo sasa nilikoko najisi nitoke.
Unasikia sauti inakwambia ondoka.
Sauti inaniambia vizuri sana, ufai kuwa hapa.
Sawa.
Hata ustahili unachokihitaji. Toka. Toka. Niliutazama ule mlango.
Unataka ukimbie Okay.
Ulikuwa umetuambia tufumbe macho, tuinue mikono juu.
Sawa.
Mimi niliyafungua wazi kabisa. Nikaangalia ule mlango. Kuna dada aliokuwa amesimama pale na mtu wa kamera. Nikajishangaa sana nikianza kukimbilia hapo.
Si watanikamata.
Watashindwa huyu amekuwa kichama. Nilianza kurudi nyuma.
Pole pole ukaenda pande huu.
Pole pole. Nilikuwa nimeinua mkono lakini narudi nyuma pole pole.
Sawa.
Alokuwa nyuma yangu naye anang'ang'ana kunisukuma mbele nisirudi nyuma.
Sawa.
Lakini kwa ile bahati nzuri sasa kwangu ukanifikia kabla nitoke. Baada ya kunifikia
Wangapi wanakumbuka dada akiwa anafanywa deliverance asubuhi hapa, alikuwa anafanya vurugu mno. Unashangaa. Nenda YouTube ipo. Anashangaa. Si mnaona alivyokuwa anafanya vurugu hapa? Yanasema hatutaki afanikiwe. We beg you don't leave him. Oh. Usimwachie huyu. Wangapi walikuwepo? Usimwachie huyu aende. Nenda kaangalie my friend. Wewe umefanya vurugu hapa. Una mateke.
okay. So,
Angalia, ni mtu ambaye ameteseka. Anatafuta kazi ya pati, anatafuta hichi hataki, kashajaribu hata kwenda kwenye pombe, lakini roho inakataa. Mbegu ya Mungu si haifi. Amefanyeje? Asubuhi anakuja, wale waliokuja asubuhi, nimesimama hapa, Bwana akaniambia nataka niombe na watu wote ambao wanapata mavamizi kwa njia ya ndoto. Alafu nikasema na wale wanaota mamba, wanaota niwasogee. Kumbe yeye ametoka huko usiku wa kuamkia siku husika, ile spirit imekuja kumkandamiza. Kama Mungu angekuwa asemi, leo angekuwa wapi huyu?
Asa
Nilipokuwekea mkono ukasikia nini?
uliponiwekea mkono mimi mwenyewe nilihisi nguvu zimeniisha. Lakini sasa baada ya hapo nilipotoka kwenda kukaa pale chini sikuweza kusimama.
Uelewi.
Kuna sauti iliyokuwa inaniongelesha. Ikaniambia kana kwamba Mary, what you have lost for so many years has been restored.
Amen.
Na hicho ndicho kitu chenye kimenifanya nisimame kushuhudia ukuu wa Mungu. Sababu hata pale venye tumeambiwa wale wanaoshuhuda wanaweza enda kusema. Nimemuuliza tu dada Engineer vizuri sana. Niende nikaseme. Sababu gani? Kila nilipokuwa nikitaka kusema, tanzia hiyo asubuhi baada ya kusikia hiyo sauti, nilijihisi kuna kitu kimeondolewa kwangu, nimejihisi mwepesi. Mpaka ule uchungu mpaka uchungu nilokuwa nausikia hapa nilikuwa siuhisi tena. Badala yake ilikuwa ni kama maji ya barafu nilomwagiliwa kichwani. Aso nahisi tu kabaridi kazuri kabisa kabisa.
Uwepo wa Mungu unaongezeka.
Aso mpaka nikatamani niseme lakini naogopa. Kila nikitaka kusema naulizwa, are you worthy to speak of it? I was like, kwani how did the apostles overcome? They overcame by their testimonies. Then why can't I testify? So nikamuuliza, na kabla nipe jibu nilikuwa nishatoka. Kufika pale nje, kaka mwenye alikuwa anaziandika hizo shuhuda, mpaka naogopa kumfikia. Roho inaniambia rudi tu, si kitu cha maana.
Ni maana sana wewe.
Lakini hasa kwangu mimi najihisi ni kitu cha thamani sana nilichokipata.
Umesafa hivyo mpaka unasuffocate.
Na ninashukuru Mungu kwa hilo.
Hebu mpe Yesu makofi mengi. Haleluya. Sasa jaribu kufikiria kwa habari ya huyu binti, kama si divine intervention, what could be the end of her destiny? Inua mikono tumshukuru Mungu. Baba, asante, wewe ni mwema.
Father, thank you for your goodness.
Libarikiwe jina lako katika jina la Yesu.
Bless your name in the name of Jesus.
Sasa akapate kazi, sasa akaolewe, sasa akawe na maisha.
Now let her get the job. Now let her get married. Now let her have
Unaweza